Maana ya utakatifu. Nini maana ya utakatifu? Utakatifu ni hali anayokuwa nayo mtu ya kuweza kuishi maisha ya usafi, haki na utauwa, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hiyo ndo maana ya kwanza ya utakatifu. Tito 2:11, maandiko yanasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyaje? Mstari wa 12, hiyo neema sasa inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tuishije? Tupate kuishi kwa nini? Kiasi, haki, wapi tukifika mbinguni? Maana yake kwenye ulimwengu wa sasa unaweza ukaishi maisha ya haki hata kama kila mtu anapindisha haki. Kwenye ulimwengu wa sasa unaweza ukaishi maisha ya kiasi wakati wengine wote hawana uwezo wa kujizuia. Hili neno kiasi ni neno discipline au neno self control, uwezo wa kujizuia, uwezo wa kujinidhamisha. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu hawana uwezo wa kujinidhamisha. Mtu anajua hiki sio sawa, lakini hawezi kuacha, hawezi kujizuia, hana kiasi. Lakini neno utauwa ndio neno utakatifu kwa lugha nyingine, godliness, like God. Utauwa ni godliness, being like God, kuwa kama Mungu. Na Mungu sifa yake kubwa kuliko zote ni utakatifu. Ndio maana mbinguni wimbo unaoimba muda wote ni huo tu, unaitwa mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Huo wimbo utakuta kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili hapo. Wanaimba huo wimbo tu kwa sababu ya alivyo Mungu. Asili ya Mungu ni utakatifu. Neno utauwa manake ni kuwa kama Mungu, like God. Kwa kizungu wameunganisha godliness. Unabadilishwa kuwa mtakatifu kama Mungu. Unaanza kuishi maisha ya haki bila kutumia nguvu. Unaanza kuishi maisha ya kiasi na nidhamu na kujiweza katika jina la Yesu. Maana ya pili ya utakatifu, utakatifu ni ile hali ya kuishi kama mtu aliyetengwa kwa ajili ya ajenda za Mungu duniani au kwa ajili ya kusudi la Mungu duniani. Utakatifu ni ile hali ya kuishi kama mtu aliyetengwa. Hilo ndio neno la muhimu, mtu aliyetengwa, set apart. Ndugu zangu, hakuna mwanadamu wa kawaida duniani. Duniani kuna wanadamu wasiojiweka wakfu kwa Bwana, ila kwa namna ya kawaida kila mtu ni mtu hatari. Kila mtu bila kujali elimu na nini, hakuna mwanadamu maskini, hakuna mwanadamu asiye na jina, hakuna mwanadamu asiye na ushawishi. Kinachotokea ni kwamba kiwango cha kulipa gharama za kumfanania Mungu kinatofautiana, na kikitokea hivyo kinatofautisha watu na watu, mtu na mtu, mchungaji na mchungaji, mwinjilisti na mwinjilisti, askofu na askofu. Sasa zama za Biblia, utakatifu haukuwa kwa ajili ya watu tu. Utakatifu ulikuwa umeendelea. Chochote kilichotengwa kwa ajili ya Mungu na matumizi yake kilikuwa kinaitwa kitakatifu. Kwa hiyo mantiki ya utakatifu kabla ya kuwa tabia, kabla ya kuwa kutomkosea Mungu, mantiki ya muhimu ya utakatifu ni kwamba mimi sitakubali chochote ambacho si cha Mungu kiwa kwenye maisha yangu. Mimi sitakubali kufanya kitu ambacho Mungu asingekifurahia. Mimi nipo kufanya yale tu ambayo yanamfurahisha Mungu. Sasa yale hayo yanamfurahisha Mungu ndio mnasema maisha masafi, maisha matakatifu. Lakini kiukweli kabla ya maisha matakatifu lazima atokee kwanza mtu mtakatifu, mtu aliyekubali kutengwa, mtu ambaye kwa hiari yake ameamua kuacha mengine ili tu amfurahishe Bwana. Kitendo hicho ndio kinaitwa utakatifu. Utakatifu ni kujitenga kwa ajili ya Bwana, kukubali upoteze ili umpate Bwana, kukubali uonekane kama ufanani na wengine, kama ni kijana uliyepitwa na muda, lakini ndo unaenda na Mungu sasa, kwa sababu unapitwa na muda wa kibinadamu, ila unaenda na kasi ya Mungu. Sema amen. Nisikilize, yeyote aliyekuwa anakupuuza baada ya ibada hii utawaka moto, na wataanza kuangalia kwa umakini, wataanza kutazama kwa jicho la tofauti, katika jina la Yesu aliye hai.
Naitwa Godwin Mwanga. Mimi pia nimeanza kumfuatilia baba tokea tuko chuoni. Baba, binafsi nakushukuru. Kuna maneno ambayo ulitamka kwenye mkesha mmoja usiku, ndo baba alininua kiuchumi. From there nikawa tofauti. Bwana Yesu ametusaidia kitu kimoja. Mi binafsi amenisaidia. Nilikuwa nalipwa mshahara kwenye kampuni ambayo nafanya kazi, lakini from there nilipewa kazi ambazo zinaweza kanilipa mara tatu zaidi ya mshahara ninaolipwa. Na sometimes sio mara tatu tu, zinaweza kaenda hata mara 10 ya. Still nalipwa salary, lakini kazi ambazo ziko nje na zinaweza kanipa zaidi ya mara hizo. Binafsi nimekaa kwenye ndoa kwa miaka tokea 2018 hadi leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza nikaongea sijui utaelewa. Wangapi hapo kwenye ndoa maana hapa? Wangapi ambao kwenye ndoa? Shakarabara. Miaka yote sijapata mtoto. Na kila siku nakuja kanisani. Nadhani unaweza ukaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani unaweza ukaelewa upande wa mwanamke anavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imetokea kipindi hicho muda wote hatujapata mtoto bado. Na nashukuru Mungu, mwezi uliopita, I think mwezi uliopita, mwezi wa 5, namshuhudia Mungu kwamba mke wangu amebeba ujauzito na mimba imekaa sehemu yake, na natangaza kwamba hakuna tatizo litakalotokea mpaka tupate mtoto. Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu mimi nimemfahamu baba kupitia mume wangu. Ni tunaishi Mwanza. 2022 nilipata nafasi kuja kujiendeleza kwa ajili ya masomo kwa ngazi ya masters. Kwa hiyo mume wangu akaniambia kwamba utakuwa unaabudu kwa Askofu Kabigumila. Of course wa nyuma nilikuwa mke fulani hivi msumbufu msumbufu, baba anajua, mume wangu alikuwa anamshtakia. Kwa hiyo yeye akaona kabisa nikija hapa nitanolewa vizuri. Namshukuru Mungu sana, maeneo mengi Mungu ameonekana. Na unavyoniona hapa sina akili sana nyingi, lakini baba alitamka ya kwamba utafanya visivyo kawaida, utakuwa na akili kupita wakufunzi wako. Niliamini na nikaliweka moyoni. Kwa hiyo Mungu akaonekana kwa namna ajabu. Ile semester 1 nikapata A zote, kiasi kwamba watu wakajua labda narudia kusoma masters, nikasema hapana. Semester ya pili nikapata A zote na B plus 1. Semester ya tatu nikapata A zote na B plus 1. Kwa hiyo kwa coursework na GPA ya 4.8. Lakini baba aliendelea kunijenga kwamba katika hilo eneo lazima Mungu ajidhihirishe. Kwenye retreat iliyopita nikawa nimemaliza coursework. Kwa hiyo nikaja nikaandaa sadaka yangu, nikaja kwa baba nikamwambia kwamba nimemaliza coursework na sasa hivi naingia kwenye research. Baba akaniombea. Tumefika, tumepangiwa supervisor kila kitu. Nikawa nimeandika proposal yangu, nimesubmit. Kwanza tuko watu 11. Lakini mpaka sasa hivi ambaye nimepresent proposal ni peke yangu na peke yangu nimepita. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Watu waga wanasema coursework sio research, wewe na hata kama una A zako huwezi ukapita kirahisi. Lakini nataka nikwambie hata hiyo siku ya presentation ni mkono wa Mungu ulisimama. Kwa sababu niliulizwa maswali mengi na maprofesa na kuna watu walikataa ile study, ikaonekana kwamba ni ngumu kufanyika, lakini waliinuka maprofesa wakasema hii study inawezekana, akaifanya kwa sababu nafanya kwenye financial institution.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba it's very hard kuwahoji watu kwa sababu unajua mtu akiwa na pesa afu unaanza kumhoji hivyo. Lakini Mungu alisimama, watu wakanitetea. Lakini ukiacha hivyo pia kupitia, yaani ukiandika kabla ya kusubmit unatakiwa uwatafute watu ambao wanajua Kiingereza vizuri wa kunyoshea lugha. Mimi madokta wenyewe walikuwa wananifuata, "Ana, lete study yako bure, tutakufanyia proofreading, tutakueditia kila kitu." Nikamshangaa Mungu sana. Kwa hiyo baada ya kujiunga ABC kuna vitu Mungu amenifundisha. Kwa kweli sasa hivi imefika point mume wangu anani appreciate kwa ajili ya vile nilivyo, Mungu anavyozidi kunitengeneza. Lakini pia nimeelewa kwamba ili Mungu ajidhihirishe ni lazima tuamue kumwishia Mungu 100%. Kuna vitu hatuvipati kwa sababu hatujajitoa kikamilifu kwa Mungu.